Mwana Has_Billion wanasema ndoa ni baraka siku zote, lakini sio wote ambao wanafanikiwa kuweza kukaa kwenye ndoa, especially miongoni mwa warembo wangu kabisa ambao wameweza kujitokeza hadharani na kuthibitisha kwamba sometimes ndoa zinaweza zikawa na matatizo ama ndoa zinaweza zikawa na balaa ndani yake, na sometimes ndoa zinaweza zikasababisha pia mambo mengine ambayo sio mazuri sana. Kwa upande wake akaamua kutoka kwenye ndoa ya kwanza, akaamua kutoka kwenye ndoa ya pili, akaamua kutoka kwenye ndoa ya tatu. Ni mrembo Dida, mmoja kati ya warembo wapambanaji ambao pia wamekuwa wakiendelea kuhakikisha kwamba ndoa zao of course pale ambapo zinakuwa zimezingua basi anachana nazo. Sasa Mwijaku ametudokeza tetesi ya Dida kuachana na mpenzi wake. Mwijaku ametoa tetesi hizo kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, jambo ambalo pia limefanya wana Has_Billion walio wengi kuweza kushangazwa na kile ambacho Mwijaku kwa upande wake yeye amekizungumza. Nimeipata nafasi ya kuweza kusoma vizuri karibia kila kitu ambacho alikuwa amekiandika mara baada ya tetesi pia kujitokeza, na kama ambavyo pia unaweza kuwa unaitazama hii video inaonyesha namna ambavyo pia ndoa ilifanyika majira ya usiku, ndoa fulani hivi ya kifahari, moja kati ya ndoa ambazo kiukweli kabisa tunaweza tukasema kwamba zilikuwa ni ndoa za aina yake. Sasa Mwijaku kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram amedokeza kwamba ndoa ya Dida na Kumbi la Moto, moja kati ya viongozi na meya pia, haipo kama vile ambavyo ilikuwa inasemekana kwamba ipo. Na kwa kutumia mtandao mama zaidi wa Instagram wa Mwijaku ameweza kushare na sisi kile ambacho kwa upande wake yeye amekiona ya kwamba hana budi kuweza kushare pamoja na sisi. Kwa haraka tu aliandika kutoka kitabu cha Mithali 6:32 mpaka 35, akasema mwanaume anayezini na mke wa mtu hana akili kabisa, huyo hujiangamiza yeye mwenyewe. Ujumbe huu tu unatisha. Akaweka picha ambazo ni mbili, akaweka picha ya kitupe na akaweka picha ya Kumbi la Moto, kama ambavyo unaweza kuwa unaona. Mwijaku akadokeza kwamba hakuna tena ndoa kati ya Dida Shaibu pamoja na Kumbi la Moto. Kazi yangu mimi ni kukudokeza baadhi ya mambo ambayo yalijitokeza wakati ndoa inafungwa. Kwa ambao hawajapata time ya kuweza kutazama namna ambavyo mambo yalikuwa, hebu tuungane na mimi kutazama mwanzo hadi mwisho. Kuna vitu vingi sana utaviona kupitia hii video. Tuungane pamoja.
Huu mfuko huo wa mbele. Mambo yakae vizuri zaidi.
Sana kama mimi na anko wake tulivyokaa naye hivyo hivyo, wakae miaka mingi mpaka umri unavyoenda, wazikane inshallah.
Alhaji, ili vazi ni wewe ndio umebuni hili?
Sana hapa ni tumetoka ki Oman.
Mashallah. Haya, inshallah basi karibuni ndani. Karibuni sana kwa uzuri kabisa. Haya bwana, tuko hapa kwenye shughuli nzito zaidi. Leo ni siku ya Dida, ni siku ya harusi. Leo aolewa vizuri kabisa. Tuko hapa kama unavyoona, tuna waheshimiwa kadha wa kadha, na ni jambo la kheri kabisa kwa ajili ya kumchukua dada yetu jumla jumla, na tutegemee kumuona.
Jamani, karibuni mabwana, karibuni, jisikieni mko nyumbani.
Asante, asante, asante.
Karibuni sana, karibuni sana,
Haya, karibuni. Karibuni, hapa ndo nyumbani kwa kina Dida.
karibuni sana, karibuni sana.
Ili buffet la kwetu jamani, litakalobaki tutaliweka kwenye gari yangu.
Inshallah.
Mmenifahamu vizuri?
Inshallah.
Waislamu tuseme ni inshallah. Haya, tukaribia hapa kwa uzuri kabisa.
Nakaa huko mie.
Ehe.
Tumeingia na viatu.
Mama Dangote hapa sasa hapa.
Wapi jamani? Salama, marhaba, vipi hali?
Mwanangu ndampigia simu sasa hivi. Mwanangu tumeshamalizana na abiria.
Pia hapa.
Hapa
Hizi hapa mic zote mbili peleka. Peleka zote mbili. Nasikia sauti.
Tunaomba mic, tunaomba mic.
Mike.
Ah, hii haina shida.
إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وأوعد بالعذاب الأليم عليه. فقال تعالى في أمر التقوى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما جعلنا الله من الفائزين. وقال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. حديث متفق عليه. النكاح سنة الأنبياء وفعال الأتقياء. قولوا جميعا نستغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله من ترك الصلاة ومن التهاون فيها وفي الزكاة وفي كل ما أمرنا الله به. أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Mwite kwa jina lake Bwana Omar Kumbila Moto. Hata mawili
Omari Kumbila Moto,
takuwezesha kwa namna ambayo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu
nitakuozesha namna ambayo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, kuishi kwa wema, na ikibidi kutengana pia kutengana kwa wema.
kuishi kwa wema na ikibidi kutengana pia ni kutengana kwa wema. Sema naam. Tena
Omari Kumbila Moto,
nakuozesha dada yangu Taji mahali tulikubaliana.
nakuozesha dada yangu Dida Shaibu mahali tulikubaliana.
Sema nimekubali kumuoa dada yako Khadija tena
Omari Kumbila Moto,
naam, nimekuozesha.
Nimekuozesha dada yangu Khadija binti Shaibu kwa mahali tulikubaliana.
Je, umekubali? Sema nimemuoa dada yako
Dada yako Khadija binti Shaibu kwa mahali tulikubaliana.
Wabillahi tawfiq.
Shoma nyanyua shingo, nyanyua shingo, nyanyua kidogo.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم.
Amin.
اللهم ربنا بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما بالخير وهب لهما ذرية طيبة صالحة.
Amin. Amin.
اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Amin.
اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين. آمين.
وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Vigelegele ni sunna sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.